Na jambo la saba la mwisho, la nane la mwisho, khatibu atoa khutba, tadhakkar, akakumbuka huyu maamum fi athnai alkhutba, katikati ya khutba akakumbuka kwamba salata fardin kana nasiha au nama anha, kuna sala ya faradhi alisahau kusali au alilala. Mathalan alfajiri hajasali, alfajiri ya Ijumaa hakusali, akakumbuka katikati ya khutba, khatibu atoa khutba, yeye kasahau kama alikuwa hajasali alfajiri yake. Madha yasna? Yaqum, atasimama pale. Akishasimama ataisali wa yaqdiha, atailipa ile sala ambayo alisahau au alilala. Qal, katika nukta 171, thumma tuqamu as-salah, kisha itasimamishwa swala. Swala ya Ijumaa patakimiwa hapo baada ya khutba ya pili kumaliza, na swala ya Ijumaa ina rakaa mbili. Asla ina rakaa mbili swala ya Ijumaa tu. Ikitokezea mtu imemkosa swala ya Ijumaa ima moja kwa dharura au pasina dharura, hata kwa dharura haifai kuilipa swala ya Ijumaa kwa rakaa zake mbili, bali fata'ayyana almasiru ila adh-dhuhri 'inda 'adamiha, ataondoka kwenye hukumu ya Ijumaa ataelekea kwenye sala ya dhuhuri rakaa nne. Kikosa sala ya Ijumaa atasali rakaa nne badala rakaa mbili. Kinyume na wanavyosema baadhi ya watu kwamba sala ya Ijumaa na rakaa nne, rakaa mbili ni khutba na rakaa mbili ni zile ambazo zinaswaliwa. Ile khutba pia wao wamehesabu ni rakaa, baadhi ya watu. Kwa tukienda msikitini, khatibu amemaliza kutoa khutba, panapimiwa huyo amekosa Ijumaa sababu rakaa mbili kazikosa. Sasa kwenye sala kuna kuzungumza, sala hakuna kuzungumza, bwana khatibu anazungumza. Kwa hiyo ile halipo khutba kitu kingine mbali na sala kitu kingine mbali. Rakaa mbili basi, na wala hazina kasru hizi. Nimekubaliana na wachuoni juu ya hilo. Fayusalli bihim rak'atayn yajharu fihima bilqiraa, tasali rakaa mbili na atadhihirisha kisomo, atadhihirisha kisomo. Yaqra'u fi al-ula bisabbih wa fi ath-thaniya bilghashiyah. Kiambiwa sabbih unaelewa ni suratu Sabbih isma au suratu al-Alaq. Wa fi thaniya al-Ghashiya, sura Hal ataka, au biljum'a wal munafiqin. Hizi ndo zapendezeshwa zisomwe katika sala ya Ijumaa, kwa hadithi ambayo imepokea Imam Muslim wa Tirmidhi wa Abu Daud wa Ibn Majah, hadithi ya Abu Rafi kwa kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu aliwasalisha Jumaa faqara ba'da surati al-Jum'a fi ar-rak'ati al-akhirah idha ja'aka al-munafiqun. Nasema Rafi rahimahullah, nikamdiriki Abu Huraira hina nsaraf, alipomaliza nikamwambia innaka qara'ta bi suratayn kana Ali ibn Abi Talib yaqra'u bihima bil Kufa, umezisoma wewe sura ambazo alikuwa akisoma Abu Ali ibn Abi Talib Kufa. Faqala Abu Huraira inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u bihima yawm al-jum'ah. An-Nu'man vile vile bin Bashir, ambalo hili pia tanabahi kwa maimamu wetu, japokuwa mbele kuna mlango wake, lakini hapa kuna hadithi imeingia pia tanabahi kwa maimamu.
Hadithi ya Imam Muslim na Tirmidhi. Hadithi Muslim 878, watu waandika hizi namba 878 na Tirmidhi 533. Hadithi ya Nu'man bin Bashir, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil 'idayn wa fil jum'a bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiyah. Imamu wetu wa siku hizi idi zote ni Qaf na Qamar bas. Au mshapata kusikia sabbih isma siku hizi ikinyesha mvua kana kwamba ndo sunna yake. Pamoja tulisema mimi na mtu fulani nilipotoa khutba Kuba, kabla nafika pale akanambia nila mwambie imamu leo usome wengine, kwamba kweli yani wote maimamu wote. Nikaenda mara moja kutoa khutba Chui shamba, labda huku vile watu mapilika zao watasoma hiyo, wamesoma hiyo hiyo. Jamani, nayo hii itasahaulika, itakuwa mahjura. Kuna watu wanachipukia, wataona hii ndiyo sunna peke yake. Hii sunna hii imeifisha maimamu Abu Muadh, Abu Mas'ud, kwa nafasi, badilisheni badilisheni. Kwa mwaka kuna idi ngapi? Mbili. Badilisheni badilisheni haya mambo. Mahali yake ipo mbele, lakini hii imeingia tu. Jum'a pia alisoma hii sabbihisma pamoja na hal ataka. Tuko pamoja? Swali, ikiwa amekuja baada ya kumaliza haya, tuko katika sala, ikiwa amekuja imam maamum na imam ameshaanza kusali na rakaa moja imeondoka, huyo vipi? Atamaliza moja kwa kuwa rakaa ni mbili, au ataleta tatu ziwe nne? Wanawachuoni wametaja akiwa amekuja na akadiriki rakaa moja, man jaa ila aljum'a dakhala ma'a al-imam fi salati ala ay wad'in kan fa in adraka ma'a al-imam rak'atan wahida ala ikhtilaf. Kuna ikhtilafu za wanawachuoni. Wapo waliosema yudhifu ilaiha ukhra ba'da ma yusallim imam, ataongeza moja baada ya kutoa imam. Na ikiwa amediriki raka ya pili akawakuta imma amewakuta sujuda, wamesujudu raka ya pili, au qu'uda, wamekaa tayari tashahud, au rukua, au wamerukuu, indama la yara i'tidala birruk'a fi thaniya, raka ya pili, fa innahu yaqdi arba'a, ataleta raka ngapi? Nne. Bihadha, kwa hukumu hii. Hukumu ya kwanza amemkuta raka ya kwanza, ataongeza ya pili, jambo limeisha. Hukumu ya pili amewakuta ya pili, washaingia kwenye intiqali, kwenye kitendo chingine, si kisimamo tena, kitendo chingine wapo, kwa maana rakaa imeshakatika, hajaidiriki hii rakaa, ataleta rakaa nne. Bihadha, kwa hukumu hii, afta ashabu rasulillah, wametoa fatwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'an Ibn Umar qal, anasema Ibn Umar, idha adraka ar-rajulu yawm al-jum'a rak'a, atakapodiriki mtu siku ya Ijumaa rakaa moja, salla ilaiha ukhra, atasali pamoja na hiyo moja nyingine, zitakuwa mbili. Fahim? Wa in wajadahum julusa, ikiwa tawakuta wamekaa, salla arba'a, atasali nne. Hii Haya maneno au athari hii Ibn Umar inapatikana kwenye Musannaf Abdurrazzaq 540 5471. Kadhalika al-Imam Ibn Abi Shayba mujallad wa pili hadithi ya 37, wal-Imam al-Baihaqi mujallad wa 3 hadithi 204. Kadhalika Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, man adraka ar-rak'ata faqad adraka al-jum'ah, atakayediriki rakaa moja amediriki Ijumaa. Wa man lam yudriki al-jum'a falyusalli arba'a, ambaye hakuidiriki Ijumaa asali nne. Mfahamu maelezo? Aliyepata rakaa moja kadiriki Ijumaa, asiyediriki Ijumaa asali rakaa nne. Kwa maana aliyekosa rakaa hiyo moja kuidiriki ndio amekosa Ijumaa, huyo hakuipata Ijumaa asali rakaa nne. Maelezo haya kadhalika tuliowataja hao hao Musannaf Abdurrazzaq, kadhalika Ibn Abi Shayba, kadhalika Imam Al-Baihaqi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yeye akasimulia kutoka kwa Anas, qal, anasema Anas, wala yu'lamu lahum fi as-sahabati mukhalif, hapakujulikanwa kwa wao masahaba aliyepinga hilo. Wa haka ghairu wahid, na akasimulia asiyekuwa mmoja, ni zaidi ya mmoja, anna dhalika, kwamba hukumu hiyo ijma'u sahaba, ni makubaliano ya masahaba. Wa huwa qawlu jumhur, wa huwa qawlu aljumhur, yani Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa ghairihim, wakizungumzia hilo. Tuko pamoja? Hii hukumu nyingine, tutaja hukumu nyingi hapa. Hukumu nyingine ya mwisho kwa masala ya sala hapa. Umekuja msikitini, umejaa msikiti, umejaa sana msikiti kiasi ambacho huna nafasi, na haijuzu kwenda kuswali sehemu ambayo sio ya msikiti, tofauti labda na haramul Makki. Sasa Makka haram kote afaa kuswali, muhimu tu hiyo safu imekaa sawa, hata barabarani afaa kuswali. Sasa hapa msikiti wa Aisha umejaa kwa nafasi huko hospitali, nafasi kuswali. Huo si sehemu ya msikiti. Msikiti ni huu, ni juu pembeni hapa ndio hapa wanaswalia watu. Sasa umejaa kote, huna sehemu nyingine ya kuswalia. Ingia humo humo msikitini, ingia humo humo msikitini, pambana humo humo, sawa? Binyaneni humo humo, azziham, sokotaneni humo humo. Sababu hukumu inasema katika yale aliyosimulia al-Imam Abdurrazzaq ibn Abi Shayba wa at-Tayalisi min tariqi Ahmad wal Baihaqi, anasema man zuhima yawm al-jum'a, atakayesongamana yawm al-jum'a, fa in qaddara ala ar-ruku', ikiwa ataweza kurukuu, wasujud, na kusujudu, kaifa amkanahu, kwa namna yoyote ile faal, asujudu hivyo hivyo, rukuu hivyo hivyo, sababu kusimama sio shida, shida ni kurukuu na kusujudu, namna yoyote hivyo hivyo, kwa sababu ukisema tusubiri watu wamalize, kinyume na dhuhuri. Sasa dhuhuri msikiti umejaa, tutasubiri wamalize wao, tuingie jamaa nyingine. Ijumaa haiwezekani hilo jambo, kwa tutabanana humo humo, utakavyosujudu hivyo hivyo, walau ala dhahri akhi, hata kama atakuwa anasujudu juu ya mgongo wa ndugu yake, asujudu hivyo hivyo. Au imaa, au sujudu imeshindikana pia kwenye mgongo, anaashiria tu kwamba kasujudu, lakini katika swala ya Ijumaa. Wayujziuhu, litamtosha hilo. Kwa sababu gani? Katika jambo la Ijumaa ghayatun wasaa, jambo limewekwa pana.
Imekuja kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, idha ishtadda az-ziham, pakapokuwa msongamano umekuwa mkubwa, falyasjud ahadukum ala dhahri akhi, asjudu mmoja wenu juu ya mgongo wa mwenziwe. Lakini kuna kauli nyingine wametaja wanawachuoni ambao ni kauli ya Imam Ath-Thawri wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa ashabu ar-ra'i wa ghayruhum, kwamba ikiwa pamedhikika hata hiyo sehemu hiyo haipo sasa, kitu pa kujipenyeza pia ushajipenyeza wengine, hiyo kusujudu juu ya mgongo pia ushawahi wengine, hata pakutia mguu hamna. Sasa msikiti umejaa full, kila unapoangalia hapaonekani pa kuingia. Hata tuseme tumuingize sungura pia nafasi hapati. Sikwambii wewe mtu utafanyaje? Sema Sufyan Thauri, in daqa almasjid wamtala'at ar-rihab wattasalat as-sufuf, umejaa kweli kweli na umedhikika na hakuna tena, basi fatajuzu salatu fi ad-dur wal-buyut, tajuzu kwenye majumba sasa, lakini kwa sharti lazima iwe almuttasila bis-sufuf, kama safu imeungana, umemaliza safu hii imeingia safu nyingine, safu nyingine, sio baina ya msikiti na nyinyi mpo mbali mbali. Unafahamu? Hata huko Makka unapoenda kuswali, msikiti ukijaa maswali nje, sio labda mjichagulie sehemu tu huko, lazima iwe yani baada ya safu kwa safu, safu kwa safu, ndio umepata hivi, umepata jamaa. Iwe safu kwa safu. Iwe barabarani, iwe kuna safu imekutangulieni mbele. Sawa? Hivyo ndivyo inavyokubalika. Umefahamika hiyo? Haya. Tunaondoka hapa. Wayastahabu liman ata aljum'a, haya tushasema tayari na yapitia kama yalivyo. Yaghtasil, panapendezeshwa kwa anayekuja Ijumaa kuoga. Tumesema khilafu baina ahli ilmi juu ya jambo la kuoga Ijumaa baina ya wajib na mustahab. Lakini wakasema na wachuoni kama ni sunna basi ni muakkad, bali akadu al-aghsal, ni josho lililotiliwa mkazo zaidi katika majosho ya sunna, basi limetiliwa mkazo zaidi hili la kuoga Ijumaa. Kwa hiyo al-ahwat mtu kuoga. Wayatatayyaba, ajitie manukato yaumul jumaa, ajitie manukato, kwa ajitie harufu nzuri anapokuja Ijumaa, sunna. Bali Rasul alayhi salatu wassalam mwenyewe anasema kwamba amependezeshewa, hubibtu alayya an-nisa wat-tib, nimependezeshewa mimi wake zangu na wapenda mno na manukato, napenda mno manukato. Wayalbasa ahsana thiyabihi, na atavaa nzuri zaidi ya nguo zake. Na kipendezeshwacho zaidi ni al-qumsan, kanzu tena nyeupe. Ipendeza zaidi siku ya Ijumaa kuvaa kanzu tena nyeupe. Wayubakira ilaiha, na mapema aje msikitini, yani aiendee Ijumaa mapema, tabkir, mapema. Wa fi sahihain idha qulta li sahibika ansit yawm aljum'a wal imamu yakhutub faqad laghawta. Mtangulia hadithi tukapomwambia ndugu yako siku ya Ijumaa wakati khutba inaendelea, nyamaza, basi umefanya upuuzi. Kadhalika tumesoma hii wadakhala rajulun yawm aljum'a wan nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhutubu faqala sallaita, musali, qala la, qala qum fasalli rak'atayn, salli rak'a mbili. Fuhim? As-sunna yawm ba'da al-jum'a, nukta mmaliza yani sunna baada ya Ijumaa an yusalli rak'atayn au arba'a, salli rak'a mbili au rak'a nne. Wa hiya fil baiti afdal, na rakaa hizi kuziswali nyumbani ndiyo bora zaidi kuliko kuziswali msikitini. Haya kila siku tunayakariri kwamba swala za sunna zilicho bora kuziswali nyumbani.
Unatoka msikitini, huna safari nyingine zaidi ya nyumbani, kazi swali nyumbani. Lakini pia mazingira nyumbani yawe mazuri, sababu kuna mtu yeye hana kwake, ana kwao, sawa, hajaoa kadha, na mle mwao kuna mapicha imebandikwa ukumbini, vyumbani. Baba yake aligraduate miaka hiyo, kapiga picha na cabinet yake iko pale upande wa kulia wa ukuta. Mama yake aligraduate hiyo, upande wa kushoto kuna kuta, dada yake yupo kuta ya mbele. Hii nyumba inaswalika vipi sasa? Hii nyumba inaswalika vipi? Kumbuka kwamba nyumba hii malaika hawaingii. La yadkhulu almalaika fi bayt fihi sura wala kalb, kama jaa fi alhadith, haingii malaika. Unaswali msikitini, ki nyumba yako mwenyewe umeandalia mazingira mazuri. Ukienda ukuta wa kushoto kuna shelfu la vitabu, vitabu vya Sheikh ulislam. Ukija upande wa kulia kuna shelfu la vitabu vya Sheikh Albani. Ukija ukuta wa nyuma kuna vitabu mchanganyiko wa wanawachuoni. Ukija ukuta wa mbele kuna vitabu. Kila unapoenda wewe vitabu. Nyumba hii yaswalika. Basi unaanza kuswali kama huna safari nyingine, al afdal usiswali hapa, swali nyumbani. Hadithi imekuja kwa Abu Huraira ambaye imepokea Imam Muslim, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, man kana minkum musalliyan ba'da al-jum'a, yoyote miongoni mwenu ikiwa ni mwenye kusali baada ya Jumaa, falyusalli ba'daha arba'a, asali baada yake raka nne. Fa in ajjala bika shay'un, ikiwa kina kuharakisha wewe kitu, yani una safari na haraka, fasalli rak'atayn fil masjid, salli raka mbili msikitini, wa rak'atayn idha raja'ta, na raka mbili unaporejea. Hii ya kuonesha raka nne. Na imekuja hadithi mbele ya Imam al-Humaidi wa Ibn al-Mundhir, na asili ya hadithi hii imo kwenye Bukhari, tamko lake ipo tamko hili mbele ya Imam al-Humaidi, hadithi ni sahihi. Nasema Ibn Umar radiyallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yusalli ba'da al-jum'a hatta yansarifa fayusalli rak'atayn fi baytihi, alikuwa sali baada ya Ijumaa mpaka aondoke, amalize aondoke msikitini, anasali rakaa mbili nyumbani mwake. Ndio wanawachuoni wakasema kwenye tafsiri sasa hizi rakaa, wakasema yapendezeshwa anayeswali msikitini hizi raka nne, anayeswali msikitini baada ya Ijumaa basi asali rakaa nne, anayekwenda kuswali nyumbani atasali rakaa mbili. Haya ameyasema wanawachuoni katika tafsiri ya hii sunna. Je, akisali rakaa mbili msikitini jaza, yujizuhu, yafaa. Mimi nikaswali mbili sababu imekuja hadithi ya rakaa mbili. Kama nikaamua swali mbili tu, mimi nikaamua nibadili, siku nyingine mbili, siku nyingine nne. Al-amru ilaik, jambo lipo kwako. Al-amru wasi, jambo lipo pana. Lakini kullama zidta ar-rak'a zidta al-ajr, kila ukiongeza rakaa umeongeza ujira. Hilo pia likae kichwani mwako. Idha ijtamaa al-Eid wal-Jum'a fi yawmin wahid, kusanyika Eid na Ijumaa katika siku moja, yani siku ya Eid imekuwa ni siku ya Ijumaa. Idha wafaqa yawm al-jum'a yawm al-Eid falilulama fi man salla al-Eid yawma idhin qawlan, kiwafikiana yawm al-jum'a na yawm al-Eid wanawachuoni na kauli mbili. Kauli ya kwanza, tajibu alayhi al-jum'a kadhalik, atawajibikiwa na Ijumaa vile vile. Ameswali Eid asubuhi, atawajibikiwa vile vile na Ijumaa. Wa huwa qawlu akthari alfuqaha, na ni kauli ya wengi wanawachuoni kama ilivyo katika al-Mudawwana wal-Majmu' wa Tabyin al-Haqa'iq wat-Tamhid wal-Awsat wal-Muhalla. Lakini ash-Shafi'iyya asqatuha, lakini Shafi'i wakaidondosha, an ahli al-qura duna al-amsar, watu wa kijiji pasina mji mzima. Hii ya kwanza, kauli ya kwanza.
Kauli ya pili, tasqutu anhu aljum'a, itadondoka kwake Ijumaa akiswali Eid asubuhi jamaa na watu. Ikifika muda wa Ijumaa, ule wajibu wa Ijumaa umedondoka kwake, si wajibu kuna kuswali Ijumaa kwa siku hiyo, lakini yustahab, lakini panapendezeshwa lilimam, kwa imam, an yuqimaha, aisimamishe, liyashhadaha man shaa wa man lam yusalli al-Eid, aisimamishe ili aje yule ambaye ametaka, sababu imedondoka wajib, lakini yafaa kuswali. Na yule ambaye hajaswali Eid, yeye ni wajibu Ijumaa, kwa imamu aisimamishe, kwa misikiti daikana isimamishe. Wa huwa qawlu jumhuri al-ulama al-Hanabila, in jumhuri al-Hanabila, wa huwa marwi an Umar wa Uthman wa Ali wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Ibn Zubayr radiyallahu anhum. Imekuja hadithi lakini ameidhofisha baadhi ya ahlul ilm kwa isnadi yake, hadithi ya Abu Huraira, qad ijtama'a fi yawmikum hadha idani, alisema Rasul alayhi salatu wassalam, pamekusanyika kwenu siku ya leo idi mbili, faman shaa jazaahu min aljum'a fa inna mujammi'un. Ambapo hadithi baadhi wameidhofisha katika wanachuoni. Kwa kauli yenye nguvu, aqalu rajih katika hili anna aljum'a tasqut, Jumaa inadondoka wajibu wake, amman salla al-Eid, kwa yule ambaye amesali Eid, lakini aliyesali Eid, kauli yenye nguvu itadondoka yaumul jumaa. Je, akishasali ndio imeisha? Ikiingia dhuhuri vipi? Hatasali? Khilafu baina ahli al-ilm. Al-Imam Shawkani rahimahullah anasema hivi, dhahiru katika Nailul Awtar, dhahir annahu lam yusalli adh-dhuhra, hasali adh-dhuhuri, wa fi anna al-jum'a idha saqatat biwajhin min al-wujuh al-musawwigha lam yajib ala man saqatat anhu an yusalli adh-dhuhra. Ni ipi kauli yenye nguvu? Wanasema ahlul ilm, amma isqatu adh-dhuhr, ama kuidondosha dhuhuri, amma lam yusalli al-jum'a, kwa yule ambaye hajasali Ijumaa, waqad salla al-Eid, na amesali Eid, fala a'lamu anna ahadan min as-sahaba wafaqahu alayhi, sijui sahaba yoyote aliwafikiana na hilo. Kwa hiyo utasali wewe sala ya dhuhuri kwa sababu nafsi yenyewe haipati tumanina katika hili, sawa. Na ikiwa imewafikiana yaumu Jumaa na yaumu Arafa, na wewe upo katika Arafa, je, itakuwaje? Hawatasali mahujaji Ijumaa, watasali ya dhuhuri na alasiri watachanganya pamoja kwao, kwa sababu wao hawatoki katika baada zawal, hawatoki kwenye mipaka ya Arafa. Watasali ya dhuhuri pale pamoja na Ijumaa. Nafikiri hizi nukta zitakuwa zimekamilisha swala ya Ijumaa. Katika nukta zake nyingine insha Allah tutaziwacha kwa sababu hazina ulazima sana, na nyingine tunazo katika miji yetu hii, tusiwatie watu shukuku, kwa sababu ni kauli za wanawachuoni, mithili ya kuswali Ijumaa hapa na pale kwa Mchina msikiti ule, na kauli za wanawachuoni katika, lakini si masala mutafarriqa hayo, au tunawacha kama yalivyo. Wallahu a'lam. Katika hii Ijumaa ambayo tumezungumza yametosheleza kwa kiwango chetu biidhnillah tabaraka wa taala.